Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu وذكرني ما نسيت برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa katika darsa yetu leo siku ya Jumamosi tarehe 6 mwezi wa kwanza mwaka huu 2024, ambapo alhamdulillah tumeona tuanze kufundisha somo la aqida. Aqida maana yake itikadi. Aqida maana yake itikadi. Na Muislam anapaswa awe na itikadi iliyo sahihi, awe na aqida sahiha salima, aqida iliyo sahihi na iliyosalimika. Moja ya upotofu mkubwa kabisa tulionao umma wa Kiislamu ni kukosa aqida iliyo sahihi. Itikadi mbovu zimetawala kweli kweli katika jamii ya Kiislamu. Na alhamdulillah, mimi ninasomesha somo la aqida katika Maahadi Al-Hikma, jengo hili hapa la gorofa hili, Asaf thani mutawassit na thalith mutawassit. Somo langu ni aqida thani mutawassit na thalith mutawassit. Watu wengi wamenifahamu katika namna ya utoaji wa khutba na mihadhara, ambapo da'wa zangu zilianza mwaka 1995 nikiwa katika tahdhir jim, darasa la 4. Nimeanza nikiwa kinda kweli kweli, na siwezi kusema nimeshajua, bado sote ni makinda katika suala zima la ilmu. Kwa hivyo kama kufundisha, alhamdulillah tunafundisha vitabu, lakini kinachorekodiwa siku zote ni khutba zetu na mihadhara yetu. Darsa tunazofundisha katika maahad huwa haturekodi. Lakini leo rasmi nimeona tuanze kuwa na silsila katika somo la aqida na iweze kurekodiwa ili iweze kuwafaa jamii ya Kiislamu popote pale walipo. Vitabu vya tauhid na vitabu vya aqida, ndugu zangu, viko vingi kweli kweli, ambavyo mimi nimevisoma. Kitabu cha leo, khudh aqidataka min alkitabi wa sunnati sahiha, chukua aqida yako kutoka katika kitabu na sunna iliyo sahihi. Ukisikia sunna iliyo sahihi, ina maana hadithi zilizo sahihi. Lakini pia kuna usulu thalatha, kuna usulu din, kuna usulu sita, kuna Fathul Majid, kuna Taysirul Aziz al-Hamid bisharhi kitab at-Tauhid, kuna al-Aqida al-Wasitiyya cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, kuna al-Aqida at-Tahawiyya cha al-Imam Abi Ja'far at-Tahawi. Vitabu vingi kweli kweli, alhamdulillah, tumeweza kusomeshwa na walimu wetu Na tumeweza kuvielewa. Kitabu chetu cha leo ukikiangalia kwa hajmu yake, hajmu maana yake umbo, umbile lake ni dogo. Wengine katika lugha ya Kiarabu huita kutayib, kijikitabu, lakini mimi siwezi kukiita kutayib, kijikitabu. Mimi nakiita ni kitabu, kwa sababu kitabu ni kurasa zilizoandikwa ndani yake, na hizi ni kurasa zilizoandikwa ndani yake. Lakini kubwa kuliko yote, kitabu hiki kimerahisisha somo la aqida katika mfumo au utaratibu wa sin na jim, suali na jawabu, na kila suali limejengewa jawabu lake, na kila jawabu lina dalili kutoka katika Qur'ani na Sunna. Tumeelewana ndugu zangu? Ilmu iliyo bora kabisa ni ile ambayo inaegemezwa katika Qur'ani na Sunna. Sawa? Al-Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala anasema katika kitabu chake Diwanul Imami Shafi'i, al-ilmu qala Allahu wa qala rasuluhu wa qala as-sahabatu wama siwa dhalika fawasawisu shaitani. Ilmu bwana ni kuambia watu Allah kasema, na kuambia watu mtume kasema, na kuambia watu masahaba wamesema. Kinyume cha hapo ni waswasi wa shaitani. Mtunzi wa kitabu chetu cha leo ni Sheikh Muhammad Jamil Zainu. Muhammad Jamil Zainu, mwalimu katika Darul Hadith, markaz iliyopo katika mji wa Makkah Al-Mukarrama. Na ninaomba ili kwa wale ambao ndo kwanza wanajifunza kutamka maandishi ya Kiarabu, naomba niwe nasoma na wao wawe wanaitikia. Na mimi sina haraka, na nyinyi inshallah msiwe na haraka. Mnasemaje? Hichi kitabu kina masomo takriban zaidi ya 50. Unaweza ukaona masomo yenyewe mbona mafupi mafupi, lakini akhbari zake ni nzito kupita kiasi. Tuko pamoja jamani? Tayib, ana aqra, mimi nasoma, wa antum taqrauna khalfi, na nyinyi mnasoma nyuma yangu. Sawa jamani? Bismillahir Rahmanir Rahim. Haqqullahi ala al-ibad. Sin sual. Limadha khalaqana Allahu?
Limadha khalaqana Allahu?
Jim jawab.
Jim jawab.
Khalaqana lina'budahu
Khalaqana lina'budahu
wala nushrika bihi shay'a.
Wala nushrika bihi shay'a.
والدليل قوله تعالى
والدليل قوله تعالى
في سورة الذاريات
في سورة الذاريات
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
وقوله صلى الله عليه وسلم
وقوله صلى الله عليه وسلم
حق الله على العباد
حق الله على العباد
أن يعبدوه
أن يعبدوه
ولا يشركوا به شيئا.
ولا يشركوا به شيئا.
متفق عليه.
متفق عليه.
طيب، mnaweza mkasoma peke yenu haqullahi ala alibad. Haya, bismillah.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Naam.
Haqqullahi ala al-ibad.
Naam. Naam. Sual. Sin sual.
Sin sual.
Naam.
Limadha khalaqana Allah?
Naam.
Jim jawab.
Naam.
Khalaqana lina'budahu wala nushrika bihi shay'a.
Naam. Naam.
والدليل قوله تعالى في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Naam. Naam.
وقوله صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد أن يعبدوه
Naam. Naam. An
ولا يشركوا به شيئا.
Naam.
متفق عليه.
Taib, mtu mmoja anaweza kutusomea? Mmoja anayejiamini kuliko wote. Haya, soma sauti yako tuisikie.
Haqqullahi ala al-ibada,
Ala al-ibad, sio ibada.
ala al-ibad. Sin sual: limadha khalaqana Allah?
Naam. Naam.
Jim jawab: khalaqna lina'budahu wala nushriku bihi shay'a wala nushrika bihi shay'a.
Nushirika.
Dalilu qawluhu ta'ala fi surati Dhariyat: wama khalaqtu al-jinna wal insa illa liya'budun.
Naam. Naam.
Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: haqqullahi 'ala al-ibad an
Naam. Naam. An ya'buduhu.
ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a.
Naam. Naam.
Muttafaqun alayhi.
Yuko wa pili. Haya, shehe wangu. Twende fast.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Naam.
حق الله على العباد. سين سؤال: لماذا خلقنا الله؟
Naam.
جيم جواب: خلقنا لنعبده ولا نشرك به شيئا.
Naam.
والدليل قوله تعالى في سورة الذاريات: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Naam. Naam. Naam.
وقوله صلى الله عليه وسلم: حق الله على العباد أن يعبدوه ولا يشركوا به شيئا. متفق عليه.
Tayib. Somo la kwanza hilo, na ukiangalia ndani ya kurasa moja kuna masomo zaidi ya moja au kuna somo zaidi ya moja. Sisi tutatosheka na somo hili moja tu, haqqullahi ala al-ibad, haki za Allah juu ya waja. Al-ibad ni jamu ya abd, al-abdu ni mja mmoja, al-ibadu ni waja wengi. Msomaji wa kwanza alikosea akasema haqqullahi ala al-ibada. Ukishasema ibada, baada ya dal ukaweka ta marbuta, maana hubadilika, huwa haki ya Allah juu ya ibada, sio? Unaweza kusema haqqullahi ala al-ibadi, sawa? Au unaweza kusema haqqullahi ala al-ibad. Tumeelewana eh? Na hii haqqullahi ala al-ibad ukisimama ni bora zaidi, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu huwa hakuna kuendeleza neno. Utasikia alhamdulillahi rabbil alamin, si ndio hivyo? Au alhamdulillahi rabbil alamin. Anasomaga imamu hivyo. Mara nyingi katika lugha ya Kiarabu kwenye kusimama ndiyo kitu kilichozoeleka zaidi. Na ukisimama kuna kitu kinaitwa sukunun arid. Inaitwaje? Sekna ya muda, sekna iliyokuja kwa dharura. Ukiangalia asli ya dal ni haqqullahi ala al-ibadi. Dal ina nini? Ina kasra. Lakini ukisimama siku zote katika lugha ya Kiarabu unasimama kwa sekna, kwa sakna au sukun, au Kiswahili tunasema sekna, si ndio hivyo? Kwa hiyo haqqullahi ala al-ibadi, al-ibadi ni waja.
Wengi. Mja abdi. Sawa jamani, eh? Leo tunataka tufahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kuna haki anazowadai waja wake, kuna haki yake juu yetu sisi, ni haki yake na sisi ni wajibu wetu kuitekeleza. Sawa jamani? Sheikh Muhammad Jamil Zainu ameanza akasema sin ndogo ina maana ya sual. Sawa jamani, eh? Amefupisha sin sual, swali hilo sawa. Limadha khalaqana Allah, unaweza kusimamia hivyo na unaweza kusema limadha khalaqana Allahu, lakini kilicho bora limadha khalaqana Allah. Sawa, kwa sababu ya unaposimama unasimamia nini? Unasimamia sukun, na ukiendeleza pia limadha khalaqana Allahu hakuna tatizo. Lakini Waarabu wenyewe wanaposoma maneno haya huwa hawasomi kwa kuendeleza. Mwarabu hawezi kukwambia limadha khalaqana Allahu, atakwambia limadha khalaqana Allah. Ndiyo utaratibu ulio sahihi ambao wenyewe wanapenda kuutumia. Sawa jamani? Kwa nini Allah ametuumba? Ni suali ambalo huenda mtu akalichukulia simple simple, lakini ni suali zito sana. Ni suali ambalo kila mtu anapaswa ajiulize kwa nini Allah ametuumba. Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'ani anasema sijawaumba hivi hivi bure bure tu. Anasema ayahsabu al-insanu an yutraka suda, hivi mwanadamu anadhani ataachwa bure bure baada ya kuumbwa? Akasema tena afahasibtum annama khalaqnakum abatha, hivi mnadhani ya kuwa hakika yetu sisi tumekuumbeni bure bure kimchezo mchezo? Walidhalika ukienda katika kitabu chengine cha tauhid kidogodogo Usulu Thalatha, utaona anna Allaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamala bal arsala ilayna rasula faman ata'ahu dakhala aljanna wa man asahu dakhala an-nar. Vitabu hivi kama mtakuwa na subira, tukimaliza hiki tutaingia cha pili, cha tatu. Ukipata vitabu vitano sita vya tauhid vya mwanzoni mwanzoni kama hichi, bila shaka utakuwa imani yako lazima ipande, aqida yako lazima ipande, na yaqini yako juu ya Allah lazima ipande. Tuko pamoja jamani? Anasema anna Allaha khalaqana, hakika ya Allah ametuumba, warazaqana, na ametupa riziki, walam yatrukna hamala, hakutuacha bure bure, bal arsala ilaina rasula, bali ametutumia sisi nani? Mtume. Kazi ya mtume ni nini? Ukienda katika Quran suratu An-Nahli, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, lengo an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut, hakika tumetuma katika kila umma mjumbe, mtume, ili awaambie watu wake, enyi watu wangu, njoeni mumwabudie Allah peke yake, ibada iliyotakasika, ibada iliyosalimika na shirki na riya na sum'a, na jiepusheni na taghut. Tuko pamoja jamani? Tayib, imekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Iblis katika choko choko zake, huenda na si huenda, hata mara nyingi hufanya hivyo, huwaletea watu mawazo mabaya. Sawa jamani? Anakuambia Iblis, wewe amekuumba nani? Allah, si ndio? Allah naye kamuumba nani? Ni maswali ya kiiblisi, na Iblis ndiye anayewapa watu fikra kama hizo.
Kwamba Bwana Juma, wewe chanzo chako ni wazazi wako wawili, na wazazi wako wawili chanzo chao wazazi wao wawili, na wazazi wao wawili wazazi wao wawili, tunakwenda mpaka kwa baba yetu Adam. Sasa panagota haya, na Allah naye chanzo chake nini? Na yeye baba yake ni nani? Mama yake ni nani? Nani kamuumba? Katika wasiwasi wa nini? Wa shaitan. Na Mtume kasema shaitan huwapa baadhi yenu maswali kama hayo. Tayib, limadha khalaqana Allahu, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala ametuumba? Leo huenda kuna Waislamu ukiwauliza kwa nini Allah katuumba, si wote wanaoweza kujibu maswali hayo. Lakini ukirudi katika kitabu hichi, na ndio usahihi, anasema khalaqana lina'budahu, Allah ametuumba kwa malengo, kwa lengo la lina'budahu. Nini manake? Ili tumwabudie yeye. Idhan nahnu khuliqna lilibada, kwa hivyo sisi tumeumbwa kwa min ajili ya kuja kumwabudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Malengo makuu ya kuumbwa kwetu, ya kuletwa kwetu duniani ni kuja kumwabudia Allah jalla fi ulah. Tumeelewana jamani eh? Wala nushrika bihi shay'a, tumwabudie yeye peke yake na wala tusimshirikishe na kitu chochote. Leo si wote wanaomwabudia Allah peke yake, bali wengi wanakoroga madawa. Kuna wanaomwabudia Allah na wanamshirikisha na wengineo, na kuna ambao wanaabudia kabisa viumbe wa Allah jalla fi ulah. Dalili, kama nilivyosema, aqida iliyosalimika ndugu zangu ina dalili. Jambo lolote lina dalili. Katika kitabu hichi, katika masomo ya baadaye utaona kuna kitu kinaitwa maiyatullah, uwepo wa Allah pamoja nasi. Sote tunaamini kwamba Allah yuko pamoja nasi, si ndivyo? Mgogoro uko hivi, yuko pamoja nasi kivipi? Ahlu sunna wal jamaa tunasema yuko pamoja na sisi bila ya shaka, lakini yuko pamoja na sisi kwa ilmu yake, kwa ujuzi wake, na tuna ushahidi katika hilo. Na wengine al-Ash'ariyya na wengine wanasema yuko pamoja na sisi kwa dhati yake. Kwa hiyo mgogoro mkubwa uliokuwepo baina ya umma wa Kiislam katika masuala ya tauhid na aqida, mengi yanaweza yakatatuliwa na kitabu hiki. Humu ndani pana somo Allah yuko wapi? Na hili pia ni gogoro kubwa baina ya umma wa Kiislamu. Kikundi pekee kilichoshikamana na haki katika masala hayo kwamba Allah yuko juu ya mbingu, juu ya arshi yake, hakuna chochote juu yake, ni kikundi cha Ahlus Sunna wal Jamaa, na wala sio mawahabi. Hata al-Imamu al-Bukhari rahimahullahu ta'ala, huo ulikuwa ni msimamo wake kwamba Allah yuko juu, na ushahidi kwa zaidi ya 30 ndani ya Qur'ani na Sunna, na somo hili hapa lipo. Sasa limadha khalaqana Allahu, kwa nini Allah ametuumba? Akasema khalaqana, Allah ametuumba sisi linaabudahu, ili tumwabudie yeye tu peke yake, wala nushrika bihi shay'a, na wala tusimshirikishe na kitu chochote. Allah anasema katika suratu Dhariyat, katika aya iliyo maarufu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuumba majini na watu isipokuwa waniabudie mimi Allah. Si ndio jamani? Ulama utauhid wanasema yuwahiduni, sawa, ni isipokuwa wanipwekeshe mimi katika masala mazima ya kuniabudia. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii kawataja viumbe wa aina mbili, ili hali ana viumbe wengi, kweli si kweli?
Hapa kawataja viumbe wa aina mbili, kwamba sikuumba nani na nani, majini na watu na wanadamu. Akasema hakuwaumba isipokuwa kwa ajili ya ibada, si ndio? Swali, Allah ana viumbe wangapi? Wengi sana. Kwa nini? Limadha ja'ala Allahu almukallafina min ibadihi lilibada aljin walinsa faqat? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala amejalia aliyowakalifisha kwa ajili ya kufanya ibada katika waja wake walio wengi majini na wanadamu tu? Humu ndani hakuwataja wanyama, hakuwataja nani. Kwa nini kawataja hawa wawili tu? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameumba sampuli tatu za viumbe wake. Sikilizeni vizuri sana. Khalaqa Allahu thalathata anwa' au khalaqa Allahu khalqahu thalathata asnaf. Allah ameumba sampuli tatu katika viumbe wake. Sawa jamani? Sinfun, kikundi cha kwanza, rakkaba Allahu au rakkabahu Allahu aqlan wa shahwatan. Kundi la kwanza katika sampuli tatu, kuna viumbe wake ambao amewaumba, amewapa akili na matamanio. Wepi hao? Wanadamu. Na kuna ambao amewapa akili akawaondolea matamanio. Wepi hao? Aliowapa akili, kawapa akili lakini matamanio kawaondolea. Nani hao? Malaika. Hawana matamanio, eh? La yakulun wala yashrabun wala yatanakahun, hawali, hawanywi, hawaingiliani. Malaika hawapatikani kwa kuzaliana, bali wanapatikana kwa kuumbwa. Sawa jamani, eh? Kundi la tatu amewanyima akili akaapa matamanio. Wepi? Wanyama, alhayawanat. Wanyama wana akili? Wana akili? Matamanio? Umejuaje kama wanayo? Tunaona wanapoparamiana barabarani, si ndio? Subhanallah. Kwa hiyo wewe mwanadamu ulichowazidi wanyama nini? Akili tu. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala ibada amewakalifisha viumbe wake wawili, majini na binadamu. Mbona malaika hakuwataja? Malaika maumbile yao wameumbwa special kwa ajili ya ibada, hawachoki. Nenda katika Suratul Anbiya, yusabbihuna al-laila wan-nahara la yafturun, wanamsabih Allah usiku na mchana, hawachoki, hawapigwi na ganzi. Nenda katika sunna, kuna malaika Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakuta katika Isra na Mi'raj, kuna ambao kasimama qiyam katika swala, ile qiyam yake ilivyokuwa refu mpaka qiyam. Kuna waliorukuu mpaka qiyam, kuna waliosujudu mpaka qiyam. La ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Malaika hawamuasi Allah juu ya yale walioamrishwa, na siku zote wanafanya juu ya yale walioamrishwa. Tayib, katika viumbe ambao Allah anasema hakuwaumba isipokuwa waje wamwabudie yeye tu, nani aliyetangulizwa kutajwa? Shehe wangu, majini. Limadha qaddama Allahu dhikra aljinni huna qabla alins fi alayati alkarima, wama khalaqtu alinsa waljinna, hivyo wama khalaqtu aljinna awalan thumma walinsa illa liya'budun. Limadha qaddama Allahu aljinna ala alins? Kwa nini Allah ametanguliza majini kabla ya binadamu katika kutaja? Lianna aljinna khuliq qabla alins, kwa sababu majini wameumbwa kabla ya binadamu. Tumeelewana? Kiumbe wa kwanza kuumbwa katika hawa watatu ni malaika, anayefuatia Majini, anayefuatia mwanadamu. Malaika wana akili, hawana matamanio. Majini na binadamu wana akili na wana matamanio. Sawa jamani, eh? Tayib. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, haqqullahi ala alibadi, haki ya Allah juu ya waja, an ya'buduhu, waje wamwabudie yeye peke yake, wala yushriku bihi shay'a, wala wasimshirikishe na kitu chochote. Maneno haya Mtume sallallahu alayhi wasallam akayasema kumwambia Muadh ibn Jabal alipokuwa yeye na Mtume juu ya punda. Tumeelewana jamani, eh? Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja akamchukua punda, kampanda yeye na kampakia nani? Sahaba wake anaitwa nani? Muadh. Wamepanda wawili. Sawa jamani, eh? Kisha akiwa katika msafara wake yeye na Muadh akamwambia, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah? Je, wajua ni zipi haki za Allah juu ya waja wake na haki za waja juu ya Allah? Kuna haki ngapi hapa? Haki mbili. Kuna haki za Allah juu ya waja na kuna haki za waja juu ya Allah. Muadh akasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndio wajuao. Ndipo mtume akamwambia, haqqullahi ala alibadi, haki ya Allah juu ya waja wake, an ya'buduhu. Anachokitaka Allah kutoka kwako na kwangu mie, tumwabudie yeye peke yake, ibada iliyotakasika, ibada iliyosalimika, wala yushriku bihi shay'a, na wala wasimshirikishe na kitu chochote. Hii ndio haki ya nani? Ya Allah juu yetu sisi. Na sisi ni wajibu wetu ndugu zangu kutekeleza haki hii. Tukiswali tuswali kwa ajili yake, tukifunga tufunge kwa ajili yake, tukiomba tumwombe yeye peke yake, tukitaka msaada istighatha tumtake yeye peke yake, tukitawakkal tukitegemea tumtegemee peke yake, tusimshirikishe na mtu mwingine. Sawa? Kisha haki za waja sasa, wa haqqul ibadi ala Allah, na haki za waja juu ya Allah. Waja na wao wana haki yao, wanamdai nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Natumia lugha nyepesi ya Kiswahili na sikusudi kama ndo madai kama madai ya deni Yani ni haki ya Allah kutekeleza kwa wajibu, kwa waja wake. Ipi? Alla yu'adhiba man la yushrik bihi shay'a. Allah anasema kilichokuwa haki juu yake ni kwamba asimwadhibu mja yoyote ambaye atamwabudia yeye na hakumshirikisha na kitu chochote. Ukimwabudia Allah peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote, wewe ni haki yako kutoingia motoni, kwa sababu Allah mwenyewe amejicommit, anasema sitomwadhibu, sitomuingiza motoni, sitomchoma na moto yoyote atakayeniabudia mi peke yangu pasina kunishirikisha na mtu yoyote na kitu chochote. Tumeelewana jamani? Tayib, somo liko hivi na limeishia hivi. Hadithi hii muttafaqun alayhi, wamewafikiana maimamu wawili katika mapokezi yake, yani kwa mifumo yote, kwa njia zote na kwa sanad zote na kwa silsila zote. Hadithi ikija rawahu al-Bukhari wa Muslim ni tofauti na ikija muttafaqun alayhi. Simshawahi kuona rawahu al-Bukhari wa Muslim, ameipokea Bukhari na Muslim, si ndio hivyo? Na hii inasema muttafaqun alayhi, pamewafikiwa juu yake.
Yani wamewafikiana juu yake. Yani maimamu wawili wakubwa Bukhari na Muslim wamewafikiana katika mapokezi ya hadithi hii kwa namna zote na kwa njia zote. Kwa hiyo ni hadithi nambari moja kwa usahihi. Tumeelewana ndugu zangu? Faida tunayoipata katika somo hili la leo, kwa sababu sitaki kusema nikachukua muda mrefu mkashindwa kuondoka na vitu muhimu, na isitoshe somo ni fupi fupi. Khairul kalami ma qalla wa dalla, maneno yaliyo bora yaliyokuwa machache na yakafanyaje, yakajulisha. Mimi si dharau nikasema mbona masomo ya kitoto. Hakuna masomo ya kitoto katika dini. Muda wa kuwa ndani ya somo kuna qala Allahu na kuna qala Rasulullah. Hakuna masomo ya kitoto. Vinginevyo utasema maneno haya yaliyomo humo ndani ya Allah na ya mtoto maneno yaliyomo haya. Vinginevyo utasema maneno yaliyomo hapa ya Allah na mtume wake ni ya kitoto, na ukisema hivyo utapata dhambi. Faida kubwa tunayoipata katika somo hili la leo, Al-Khaliqu man? Allah. Muumba ni nani? Ni Allah. Nani anaweza kunipa ushahidi ndani ya Qur'ani kwamba Allah ndiye muumba? Sabbih isma rabbikal a'la, malizia, alladhi khalaqa fasawwa. Umeona hiyo? Yeye ndiye aliyeumba na akamsawazisha mwanadamu. Nani mwingine anaweza kanipa tena aya? Allahu khaliqu kulli shay. Allahu khaliqu kulli shay. Allah ndiye aliyeumba kila kitu. Nani anaweza kanipa aya nyingine? Naam. Huwa Allahu al-khaliqu al-bari'u, alafu al-musawwir. La shakka anna al-khaliqa wahid huwa Allah jalla fi ulah. Hapana shaka ndugu zangu ya kuwa muumba ni mmoja tu, naye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalika Allah ndani ya Quran anawa challenge wale wengine, anasema hadha khalqullah, haya ndio maumbaji ya Allah, haya ndio aliyoyaumba Allah. Faaruni madha khalaqa alladhina min duni, nionyesheni nini walichokiumba wale waliokuwa kinyume chake. Ni dhambi kubwa Muislamu kusema kwamba mzungu bwana ni kiboko kabisa. Mzungu anaumba mtu kasoro roho, mwanangu. Hamjai kusikia? Mzungu anaumba mtu kasoro nini? Haya, huyo mtu yuko wapi? Kidoli eti ndo mtu, kidoli cha plastiki mtu. Wewe unadhani mtu ni kitu cha kawaida eh? Plastiki wewe unasema ni mtu, na unampa mzungu kiboko. Kwa hiyo muumba ni Allah jalla fi ulah, na hakuna muumba mwingine zaidi yake yeye. Walidhalika Allah ndani ya Qur'an anasema hal min khaliqin ghayru Allah yarzuqukum minas samai wal ard, enyi watu niambieni, je, kuna muumba mwingine zaidi ya Allah subhanahu wa ta'ala anayekupeni riziki kutoka mbinguni? Kwa hiyo tunakubaliana ya kuwa faida ya kwanza tunayoipata katika somo letu la leo kwamba muumba ni nani? Allah peke yake, au yuko aliyemsaidia? Peke yake, hakuna aliyemsaidia na hakuna mwenye uwezo wa kumsaidia. Na angalieni Allah namna alivyokuwa ni bingwa wa kuumba. Amemuumba baba yetu Adam bila baba na mama, kweli si kweli? Kisha akamuumba mkewe Hawa kutoka katika ubavu wa nani? Wa Adam. Wa khalaqa minha zawjaha, na akamuumba mwenza wake mkewe kutokana na yeye, sawa. Kisha akamuumba Nabii Isa bila ya nani? Bila ya baba. Wewe unasema sharti ili mtu apatikane wakutane watu wawili, baba na mama, na sperms ndio zinaleta mtoto, si ndio hivyo? Haya, Bi Maryam alayha salam, nani aliyemuingilia?
Sperm zipi za mtu ambazo zilimfikia na yeye ni bikra? Allah subhanahu wa ta'ala ameonyesha ufundi mkubwa katika kuumba. Amemuumba Adam bila ya baba na mama, na akamuumba Hawa bila ya baba na mama pia katika ubavu wa nani? Wa Nabii Adam alayhi salam, na akamuumba Nabii Isa alayhi salam bila ya baba. Sawa jamani? Na akatumba mimi na wewe kutokana na baba na mama. Tayib. Hii ni faida ya kwanza. Faida ya pili, malengo makuu ya sisi kuumbwa kwetu ni kuja kumwabudia Allah jalla fi'ula. Wiki ijayo Allah akipenda, somo letu litakuwa nini maana ya ibada, na vitabu nimekupeni, nendeni mkavisome, tutakuja kuvichambua ibada ni nini kilugha na kisheria, wana wachuoni wamesemaje maana ya ibada, kisha tutapeana mifano ya baadhi ya ibada. Tumeelewana jamani? Ibada ambayo sisi tumeumbwa kwa ajili yake, kwa ajili ya kumwabudia nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Na tufahamu ya kuwa haki ya Allah subhanahu wa ta'ala anayetudai sisi ni ipi? Ni kumwabudia Allah peke yake pasina na kumshirikisha na kitu chochote. Na sisi haki yetu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kututekelezea ni kutomuingiza motoni yoyote ambaye atamwabudia yeye pasi na kumshirikisha na kitu chochote. Kwa kumalizia somo la tauhid, ndugu zangu, somo la tauhid ni somo muhimu sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtuma Muadh ibn Jabal kwenda Yemen, al-Yaman, akamwambia falyakun awwalu ma tad'uuhum ilayhi shahadata an la ilaha illa Allah. Ewe Muadh, liwe jambo la kwanza ambalo utawalingania, utawaitia ni la ilaha illa Allah, ni tauhid. Na mwalimu yoyote, mwanafunzi yoyote, Muislamu yoyote akitaka kusoma dini yake anapaswa aanze kusoma nini kwanza? Tauhid. Tumeelewana jamani? Na huko mbele katika kitabu hichi tutakuja kujua la ilaha illa Allah maana yake nini, ina nguzo ngapi? Ina nguzo, si wote wanajua. Ina masharti, si wote wanajua. Sawa ndugu zangu, niseme pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, pale nilipokosea basi ni mapungufu ya kibinadamu. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Haya, dakika hizi zilizobakia, kama kuna mtu hajaelewa karibu, au pia mnaweza mkapendekeza, shekhe, dozi unaitupa ni ndogo bwana, swali moja moja, ama tupe mbili mbili. Labda leo ningekupeni hii limadha khalaqana Allah na ma hiya alibada, au tunavyokwenda ni sawa sawa moja moja. Mimi naona maghrib, ma baina al-maghrib wal isha muda qasira jiddan, muda ni mdogo, kwa nadhani somo moja inafaa kulisomesha na kulifafanua kwa mimi ninavyoona, lakini wanafunzi mnavyoona, niko tayari kulitekeleza. Naomba tusome kwa pamoja haqullahi ala al-ibad, nisikie kwa mara ya mwisho. Naam, someni. Naam. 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 طيب, kwa mara ya mwisho, haqullahi ala alibad, haki za Allah juu ya waja.
Haki za Allah juu ya waja.
Sin sual,
Sin sual.
Limadha khalaqana Allah,
Limadha khalaqana Allah,
Kwa nini Allah ametuumba?
Kwa nini Allah ametuumba?
Kwa nini ametuumba Allah?
Kwa nini ametuumba Allah?
Jim, jawab.
Jim, jawab.
Khalaqana lina'budahu.
Khalaqana lina'budahu.
Ametuumba ili tumwabudie yeye tu.
Ametuumba ili tumwabudie yeye tu.
Wala nushrika bihi shay'a.
Wala nushrika bihi shay'a.
Na wala tusimshirikishe na kitu chochote.
Na wala tusimshirikishe na kitu chochote.
Wadalilu qawluhu ta'ala.
Wadalilu qawluhu ta'ala.
Fi surati Dhariyat.
Fi surati Dhariyat.
Na dalili kauli yake Allah mtukufu.
Na dalili kauli yake Allah mtukufu.
Katika suratu Dhariyat.
Katika suratu Dhariyat.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Na wala sikuumba majini na watu.
Na wala sikuumba majini na watu.
Isipokuwa waniabudie mimi tu.
Isipokuwa waniabudie mimi tu.
Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam.
Wa qawluhu sallallahu alayhi wasallam.
Na kauli yake Bwana Mtume rahma na amani ziwe juu yake.
Na kauli yake Bwana Mtume rahma na amani ziwe juu yake.
Haqqullahi ala al-ibadi.
Haqqullahi ala al-ibadi.
Haki za Allah juu ya waja.
Haki za Allah juu ya waja.
An ya'buduhu.
An ya'buduhu.
Wamwabudie yeye.
Wamwabudie yeye.
Wala yushriku bihi shay'a.
Wala yushriku bihi shay'a.
Na wala wasimshirikishe na kitu chochote.
Na wala wasimshirikishe na kitu chochote.
Muttafaqun alayhi.
Muttafaqun alayhi.
Yani maimamu wawili wamewafikiana katika mapokezi yake. Haya, swali, nani hakuelewa? Man indahu istifsar? Haya, Mbwiga
Salamu alaikum.
Au salam. Ndani ya mada au nje ya mada?
Mimi sijaelewa sehemu moja.
Ndio.
Ndani ya mada, hatuwezi kutoka nje ya mada.
Sawa.
Tupo kwenye somo hapa.
Sawa, sawa.
Mimi sehemu moja ambapo sijaelewa, Mwenyezi Mungu anasema sikuumba majini na watu isipokuwa kwa ajili ya yani wamwabudu yeye peke yake bila kumshirikisha. Kwa hiyo ameanza kuumba majini akaja kuumba binadamu. Hapo sasa kuna sehemu umesema ameanza kuumba malaika. Sasa malaika na majini ni kitu kimoja au ni?
Haya, nadhani swali lake malaika na majini ni kitu kimoja, si ndio? Wakati niliposema ameanza kuumba majini kabla wanadamu, tulikuwa katika tafsiri ya aya wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Nikasema kwa nini Allah ametanguliza majini kabla ya watu, kabla ya binadamu? Akasema sikuumba majini na watu isipokuwa wanaabudie mimi. Kwa nini ametanguliza majini? Nikasema kwa sababu majini wametutangulia katika kuumbwa. Kisha nikasema viumbe watatu wa Allah, malaika, majini na binadamu. Wa kwanza kabisa kuumbwa ni malaika, kisha majini, kisha binadamu. Umeelewa? Na malaika na majini ni vitu viwili tofauti, wala hawafanani kabisa, ni viumbe wawili tofauti. Na hata Iblis pia hakuwa katika malaika. Allah anasema illa iblisa kana minal jinni fafasaqa an amri rabbi. Iblis alikuwa miongoni mwa majini, bali Iblis kwa kauli ya wanawachuoni ndio kubwa la majini, ndio baba lao. Sisi baba yetu nani? Chanzo chetu nani? Jiwe letu la msingi nani? Baba yetu Adam, sio? Na wao jiwe lao la msingi nani? Iblis. Kuna ikhtilafu baina ya maulama, lakini kauli yenye nguvu ni Iblis.
Kwa nini? Afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya min duni. Allah asema hivi, mnamfanya yeye Iblis na kizazi chake kuwa vipenzi kuliko mimi. Kwa hiyo akatajwa yeye na kizazi chake, ina maana yeye ndo baba, yeye ndo jiwe la msingi. Umeelewa eh? Na kwa kumwongezea faida katika viumbe hawa watatu, malaika, majini, binadamu, walio wengi zaidi katika hawa watatu ni nani? Malaika. Malaika nambari moja kwa wingi, alafu anayefuatia kwa wingi majini, alafu wanaofuatia kwa wingi ni sisi. Tumeelewana jamani eh? Haya, asante. Kwa sababu kila mwanadamu ana jini mmoja, anaitwa qarin, anaitwa na hapo akisikia suko Waislamu, tulikwambieni kila Muislamu ana jini wake mmoja, hata nyinyi mnaye
Kwa hiyo katika yale makundi matatu, binadamu na majini wako kundi moja.
Mbwiga
Katika yale makundi matatu,
Ndio.
wenye akili hawana matamanio, wenye akili na wana matamanio, na wale
Ngoja kwanza, pole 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 pole, ngoja nijibu swali langu kwanza, pole pole. Sefu da Sefu bwana, nataka nifafanue swala la kila mwanadamu kuwa na jini, sawa eh? Si jini unayo unamfuga, kwa sababu kufuga majini ni haifai, kushirikiana na majini haifai. Huyo ni jini aliyeumbwa, anaitwa qarin. Kazi yake kubwa ni kukupotosha wewe mwanadamu. Kwa hiyo sisi kwa wingi wetu, kila mmoja mwanadamu anaye jini moja anayepambana naye kumpotosha. Walidhalika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mtume anasema mwezi unapoingia tu milango yote ya mbingu hufunguliwa, sawa? Milango yote ya pepo hufunguliwa, milango yote ya moto hufungwa, na mashaitani wote hufungwa, sio? Sasa inakuwaje mashaitani wanafungwa? Kati shangazi jana mimi nimeona kapandisha shetani, si ndivyo jamani? Mashaitani wanaofungwa ni qurana, hawa makarina ambao mimi na wewe tunao, ambao wanatusababishia kufanya madhambi, wanakutia uvivu. Bwana Juma, huyu muadhini amekurupuka, kaadhini saa 9, wewe lala tu, lala na kubembeleza. Anakutia uvivu kufanya ibada, atakupambia mwanamke wa nje wakati mke wako mashallah chombo. Unanielewa eh? Yule sasa wewe ukiwa mmoja unaye, alafu kuna wale wengine wameumbwa na zagaa kwenye ardhi, na maana wao ni wengi kuliko sisi eh? Narudi kwa Juma, itakuwa safe eh? Viumbe Allah aliowaumba ni sampuli tatu, sawa jamani? Sampuli ya kwanza, kuna wale ambao amewaumbia akili na matamanio, na wao wako sampuli mbili, na nani? Binadamu na majini. Binadamu na majini tuna nini? Akili, na tuna nini? Matamanio. Sampuli ya pili ni malaika, wao wana akili lakini hawana matamanio. Sampuli ya tatu ni wanyama, wao hawana akili lakini wana matamanio.
hawana akili. Hapo tuko pamoja.
Umeelewa Sefu eh? Swali la pili. Karibu dokta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sio swali, ni rai.
Karibu.
Pamoja kwamba kwenye kitabu kuna nukuu mbalimbali labda za aya au hadithi, kwa tunaomba nukuu zaidi za aya na somo husika ili tupate kuelewa zaidi.
Sawa. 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 Dokta anasema katika kitabu shekhe amefanya ikhtisar kwa aya moja na hadithi moja, sio? Ili kuwarahisishia watu kulipenda somo la tauhid na kulielewa zaidi. Yaani kama anakutia njaa ili ulipende na usogee mbele zaidi. Na mimi nimewaahidi panapokuwa na uhai na uzima tutavisoma vitabu vyote moja baada ya chengine. Ndio maana nimeanza na hichi kidogo kidogo sana, ingawa si kidogo kwa sababu kuna maneno ya Allah na mtume wake. Sasa anasema tungeliomba ushahidi aya na hadithi zikithirishwe katika somo husika. Na ingawa hapa alhamdulillah nimeshasoma aya nyingi, sawa ya sababu ya sisi kwamba muumba ni Allah subhanahu wa ta'ala, lakini nimekuelewa na inshallah nitafanya hivyo. Naam, karibu kule
Mimi sijapata kitabu.
utapata. Kaandika jina lako kule kwa Ghalib. Ndio.
Naam, salamu alaykum.
Tutumie dakika kama 3 tumalize na dakika 5.
Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Shekhe, nilikuwa nataka Wa damu ana mke, malaika wao wanaumbwa automatically moja kwa moja. Je, huyu Ibilisi ni vipi?
Haya, Chapa anauliza, anataka kujua Iblisi alikuwa na mke. Amenikumbusha swali hili, ameulizwa Sheikh Dr. Aidh Ibn Abdullah Al-Garni, mwanawachuoni wa Kisaudia, miongoni mwa wanawachuoni wakubwa. Ameulizwa swali hilo akasema, dhaka ursun lam ud'a ilayhi, akasema kwa bahati mbaya ndoa ya Ibilisi sikupewa mwaliko, kwa hiyo sijui kama kaoa au hakuoa. Sawa na Chapa, na mimi nakujibu hivyo hivyo, hakuna Muislamu yoyote aliyehudhuria ndoa ya Ibilisi, na wala hatuna hakika kama ile mwamba alioa au anazini tu, hatuna hakika pia. Lakini baba yetu Adam kama alioa, ushahidi ndani ya Qur'ani imetajwa, ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna, ewe Adam kaa peponi wewe na mkeo. Allah ndiye aliyemuozesha Nabii Adam. Kwa hiyo bwana huyu mwamba huyu sisi hatujui, lakini Qur'ani imesema ana watoto, ana kizazi, na kila mwenye kizazi bila shaka atakuwa ana mke. Sio lazima mke, mke au mwanamke, si ndio? Anaweza kawa mke au mwanamke, lakini mimi na wasiwasi sana kama yule mwamba kufunga ndoa yule kazi. Kwa nini? Kwa sababu yule mwamba kamuasi Allah na kalaniwa yule na kahukumiwa kwenda motoni. Sasa kwa kuwa anajua mtu wa motoni atataka kuhalalisha, si anapiga ndefu tu yeye. Umenielewa bwana eh? Kwa hiyo na wasiwasi naye mimi kama yule kafunga ndoa au tu anazini na huyo bibi kizee mwenzake ndo akamzalia watoto wote. Iblis huyo. Tumeelewana jamani eh? Haya, swali la mwisho. Shehe wangu. Tutakupa nayo. Wa salamu.
Swali lilikuwa ni moja kwamba umesema si vizuri ama hairuhusiwi binadamu kushirikiana na majini.
Sawa.
Je, itakuwa ni nini hukumu yake mbele ya Allah tabaraka binadamu atakaposhirikiana na majini? Je, atakuwa ni mojawapo katika watu wenye kuadhibiwa pamoja na watu wa shirki au itakuwa namna gani?
Anauliza mwanadamu akishirikiana na majini inakuwaje? Ni kupotea tu. Watakupotosha tu. Na wakikupotosha kama Allah Subhanahu wa Ta'ala hajakuzindua ukafa hali ya kuwa unashirikiana nao, sidhani kama utakuwa na pahala pazuri, kwa sababu majini wengi ni washirikina. Hata angalia waganga wanaopandisha mashaitani kichwani. Qur'ani imesema katika suratu mwishoni mwa suratu Ash-Shu'ara, hal unabbiukum ala man tanazzalu ash-shayatin tanazzalu ala kulli affakin athim yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun. Je, ni kujulisheni juu ya wale ambao au yule ambaye mashaitani wanamteremkia? Mashaitani humteremkia kila muongo, mzushi, mwenye madhambi mengi. Waganga wa kupandisha papa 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 papa, tawile, wazee wamekuja kichwani, haya wazee wamekuja, nimewaita, zungumza nao. Ukimwona mtu anapandisha shaitani kwa matakwa yake, kwa matamanio yake, na anashirikiana nao, wanampa habari kama waganga, Qur'an imesema ni muongo, ni mzushi na mwingi wa madhambi. Ama dada yako, dada yangu ambao wamewavaa hao wadudu bila yeye kupenda, wanapanda hovyo, hahusiki na hii aya, kwa sababu yeye hapendi. Yule anaitibia kupitia majini, wala ndio wameguswa katika aya hii. Sheikh wangu utakuwa mwisho.
Asante. Nauliza Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa nabii wa majini.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Ndio.
Kabla yake, nani tuseme mbele yake kuna jini nabii.
Jazakallah khair. Hilo swali moja.
Nauliza
Hilo tu au kuna nyingine?
iko mbele ya majini alikuwa iko mbele yetu.
Sawa.
Sasa kuna
Sawa, nishakuelewa. Swali lake zuri, anasema kwa kuwa majini wameumbwa kabla ya binadamu. Kweli si kweli? Kwa sababu baba yetu Adam alayhi salam anaumbwa, mwamba yuko nini? Yuko hai. Bali riwaya zinaonyesha wakati Allah anamuumba na anawaambia malaika, mimi namuumba mwanadamu ambaye ndo baba yetu Adam alayhi salam, yule mwamba alikuwa anamzunguka baba yetu Adam. Allah alikuwa anamuumba anamzunguka. Huyu nani? Kiumbe mpya anaumbwa. Akamtazama, ana kinywa. Kwa hiyo msosi utapitia hapa eh? Ana utupu huyu. Kwa hiyo maana yake uchafu utatokea huko eh? Ana utumbo, atakuwa anakula, atakuwa na matamanio. Ndio chanzo cha kumhusudu baba yetu Adam alayhi salam. Kwa hiyo baba yetu Adam anaumbwa, Ibilisi kwa wapi? Yuko tayari duniani. Kwa hiyo majini wameumbwa kabla ya binadamu, si ndivyo? Anasema ikiwa hivi ndivyo ilivyo, je, kuna jini mtume? Swali zuri sana. Katika masharti ya manabii na mitume, nabii na mtume atokane na binadamu, hatokani na majini. Nabii na mitume atokane na wanaume, hatokani na wanawake. Nabii na mitume wasiwe na matatizo makubwa, magonjwa, kifafa, sijui nini, yani zile kasoro, aibu za wazi kabisa. Kwa hiyo hakuna nabii ambaye ni jini au jini ambaye nani? Nabii. Bali kwa kukumalizia kwamba mitume wote waliotumwa 25 wametajwa ndani ya Qur'an, sawa? 313 wametajwa katika Sunna, sawa? Manabii 124,000, sawa? Katika wote hao hakuna nabii wala mtume aliyetumwa kwa majini. Nabii pekee ambaye ujumbe wake, utume wake unahusu binadamu na majini ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nabiyu thaqalaini, nabii wa wanadamu na majini. Majini anawahusu. Iko siku tutakuleteni somo namna gani alivyokuwa anatoka kwake anaenda kwenye vijiji vya majini kuwafikishia da'wa. Hata siku moja aliwauliza maswahaba, leo nina appointment na ndugu zenu majini usiku kwenda kuwapa da'wa, kuwasomea Qur'an, nani yuko tayari kunisindikiza? Maswahaba wote kwa mchezo, maswahaba wote waliogopa, kasoro mmoja tu. Sema Rasulullah, mimi najitosa, twende. Na mtume alipomchukua akamchorea katika ardhi kwa mkono wake mwenyewe, akamwambia kaa katikati ya duara hii usitoke. Ukitoka tu utachapwa wewe. Nitakuleteni usahihi wa hadithi hii, kapokea nani, iko wapi, nambari ngapi, insha Allah. Kwa hivyo tunakubaliana Jumamosi ijayo tunakwenda na somo moja moja, si ndio? Isipokuwa shekhe ametumia dalili aya moja hadithi moja, ama sio? Sisi tukithirishe, si ndivyo eh? Barakallahu fikum. Kwa hiyo kadri mtakavyokuwa mna ushauri msisite kusema, na wale ambao hawajapata bado vitabu, Ghalibu yupo, mkaandike majina yenu, atakupatieni Jumamosi insha Allah. Naomba muendelee kuhudhuria kama tunavyohudhuria hivi. Kheri kubwa tutapata biidhni Rahman alladhi allama alquran. Msije mkaona labda ni mbona somo dogo limepooza. Hapana, kwa sababu nyinyi mmezoea sana habari wa ma khalaqtul jinna wal insa, lakini huko mbele kidogo ukisogea utakutana na vigongo vikubwa vya kitauhid. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa natubu ilayk.
Ni murwa kamili kuwekeza pesa yako kwa ajili ya akhira yako, wala usione haya kutoa kidogo, kwani kuto kutoa kabisa ndiyo kudogo zaidi. Usikose kuichangia Kishki TV, nuru ya dini yako, kwa kile ulichojaliwa, ili yale matamu unayoyapenda kutoka kwetu yazidi kuwafikia. Hauthaminiki utamu wa raha mbele ya uchungu wa tabu. Sasa tusaidiane kwa pamoja kuipa nguvu Kishki TV izidi kusonga na kunoga. Changia sasa kupitia 0746 588 888 na 0789 445 555. Hakikisha jina linasomeka Kishki Online TV. Kishki TV, nuru ya dini yako.